Naona kama muda umeenda. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tuko sawa kanisa?
Tuko sawa.
Watoto wadhibitiwe kidogo. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Sawa, bila kupoteza muda, siku ya leo tutaongea neno fupi, sio ndefu, na tutaongea kuhusu usiache malango ya nyumba yako wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Usiache malango ya nyumba yako wazi. Kwenye neno letu hili la siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo mawili. Neno la kwanza tutaangalia kuhusu kufanikisha au accomplishment, kufanikisha. Na neno la pili tutakwenda kuangalia kuhusu restoration au kurejesha au marekebisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Usiache malango ya nyumba yako wazi. Hapo zamani falme nyingi zilizoea kujenga makuta kwenye maeneo yao, na yale maukuta walikuwa wanaacha milango ya kuingilia. Kama ni kaskazini, unawekwa mlango wa kaskazini au mashariki au kusini au magharibi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo walikuwa wanajenga makuta, na kwenye hiyo milango ya kuingilia, milango ilikuwa haikai wazi, walikuwa wanaweka walinzi. Walikuwa wanaweka walinzi kwa ajili ya kufunga milango au kufungua na kuangalia nani aliyeingia kwenye eneo lao. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Malango maana yake ni nini? Malango maana yake ni mlango au milango. Malango ya nyumba au mlango wa nyumba unamaanisha ulinzi wa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tunafatana vizuri? Tumetulia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Malango maana yake ni mlango, na mlango maana yake ni ulinzi wa nyumba. Na ukiacha mlango wa nyumba yako wazi, ina maana umeruhusu kila kitu kuingia ndani ya nyumba yako. Ukiacha mlango wa nyumba yako wazi, ina maana umeruhusu nzi waingie. Wakati mwingine umeruhusu mbu waingie. Utakuta kwenye nyumba yako wameingia vyura. Kila design ya kitu kinaweza kikaingia kwenye nyumba kwa sababu umeacha mlango wako wazi. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Asifiwe tena.
Ndivyo ilivyo.
Usiache malango ya nyumba yako wazi. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili, utakwenda kuona kwamba Yoshua akawaagiza watu kuingia kwenye mji wa Yeriko kwa ajili ya kupeleleza ule mji wa Yeriko. Lakini wale watu walivyoingia kwenye ule usiku kwenye ule mji wa Yeriko, pale malangoni walikuwepo walinzi. Na wale walinzi, wakati wale watu wameingia, wale walinzi waliwafuatilia. Na wapelelezi walipoingia, walinzi walifuatilia mpaka wakajua nyumba walioingia. Na ile nyumba walioingia ilikuwa ni nyumba ya Rahabu. Basi walinzi wakatoa taarifa. Taarifa ikamfikia mfalme. Wakaenda hadi kwa Rahabu. Wakamwambia Rahabu, tunaomba watu walioingia kwenye eneo letu watoe nje. Rahabu akasema hapana, wale watu wameshaondoka, hawako hapa. Rahabu akawa amewaficha wapelelezi kwenye dari. Dari ni eneo la juu ya nyumba, wengine tunaweza tukasema plafond. Akawaficha huko kwenye juu ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema usiache malango ya nyumba yako wazi. Na Tumesema kwamba tutaangalia mambo mawili, accomplishment au kufanikisha, na la mwisho tutaangalia restoration. Tukiangalia neno letu la kwanza, accomplishment. Accomplishment, tutaangalia mambo matatu: kuzaliwa kwa mtu, kuishi kwa mtu na kufariki kwa mtu. Kwenye accomplishment ndio wakati mgumu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Umefanikisha nini? Umefanya nini? Mtu anapozaliwa, nguvu zote za mamlaka ya ulimwengu, mamlaka ya kiroho, wanajua kwamba amezaliwa mtoto. Na kila kusudi la Mungu ambalo ameliweka kwako linakuwa linajulikana kwenye mamlaka za kiroho. Na ndio maana wakati Yesu alipozaliwa, unakuta kwamba kuna watu wenye akili waliambiwa habari za kuzaliwa kwa Yesu. Wale mamajusi wakawa wanaifuata nyota ya mtoto. Kwa sababu unapozaliwa kila kusudi la Mungu kwako linakuwa limeshajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa ndio wakati mgumu, maana zile mamlaka zote za kiroho zinakuangalia. Ni sawa na sisi tunavyoshabikia timu za mpira. Timu yetu inapoingia uwanjani, tunategemea wafunge goli au magoli. Kwa hiyo tunawaangalia, lakini wakianza kufanya mambo tofauti na yale tunayotegemea, basi sisi tuanza kuvunjika mioyo. Ndio hivyo hivyo mamlaka za kiroho zinatuangalia tunapozaliwa na tunaanza kukua, tunaanza kutenda ili tukamilishe yale mapenzi ya Mungu. Tunapoanza kwenda tofauti, wanatuangalia, wanaona kwamba sisi tumeanza kufanya mambo tofauti na yale makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huku nyuma hatujatulia kidogo. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa hiyo ni sawa na timu ya mpira, tunaangaliwa na mamlaka za kiroho. Wanataka waone kile tulichoumbiwa, lile kusudi la Mungu la kutuleta hapa duniani, waone kwamba tumelifanikisha au hatujalifanikisha. Je, tunaanza kwenda kombo na mapenzi ya Mungu au tunafanyaje? Lakini wakati mwingine ni wakati huo sasa wa kuishi, ndio huo tunaangaliwa, na wakati wa mwisho ni wakati wa kufa kwa mtu. Huo sasa ndio wakati ambao sanduku lako ukiwa umewekwa ndani linaletwa mbele ya kanisa. Sasa anasimama mtu kusoma wasifu wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo umelazwa kwenye sanduku, uko hapo. Na hapa anasimama mtu mwingine kusoma wasifu yale maisha yako ulioishi duniani. Watake sasa kujua zile accomplishment ambazo umezifanya duniani ukiwa umelala. Kuna mtu mwingine anasoma wasifu wako au obituary yako. Kama wewe ulikuwa ni chapombe, watasema kabisa. Na sasa hivi tunaona Ghana, ukiwa wewe ulikuwa ni mlevi unazikwa na pombe. Ukiwa wewe ulikuwa ni msusi wa nywele unaletewa kusuka nywele. Yaani kile ulichokuwa unafanya siku yako umekufa kinaonyeshwa. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie tena. Biblia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Msomaji tusome. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Karibu. Msomaji. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5.
Tunasoma Yeremia mstari wa kwanza na 5 yake tunasoma.
Karibu. Ndio.
Yeremia huyo
Sura
Katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni
Kuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujazaliwa
nalikutakasa,
nalikutakasa,
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
nimekuweka kuwa nabii kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ni habari za Yeremia akiambiwa na Mungu, kabla haujazaliwa nalikujua na nalikutakasa. Kwa hiyo kabla hatujazaliwa Mungu tayari ameshatujua, mamlaka za kiroho zimeshatujua na zinategemea sisi tufanye yale makusudi ya Mungu ya kuumbwa kwetu, ya kuzaliwa kwetu. Lakini ndio wakati mgumu sana unaotusumbua, ndio wakati mgumu sana unaotusumbua. Unakuta watoto au vijana au nani, badala ya kujaza yale mambo ambayo yalitakiwa yao ya muhimu kwenye maisha yao, wanajaza kwenye vichwa vyao mambo ya ajabu. Bwana Yesu atuhurumie. Sasa unakuta wadada akishaona wanaume ndo anapenda kukaa karibu yao na anajichekesha chekesha, anacheka cheka, huwezi ukajua anacheka nini. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini pia ndo unakuta sasa watu wanajazwa na zile pepo za kuwasema wengine mabaya. Kuna watu wengine hawawezi kutulia kabisa, lazima akutungia hata maneno ya uongo ambacho hujafanya unakifanya, na mtu anakutangaza. Kuna mwimbaji mmoja ambaye nilikuwa namsikia anasemaje, sasa mimi kama sio muhimu kwenye maisha yako, kwa nini unanitungia maneno ya ovyo? Basi wewe niache, wengine wataona umuhimu wangu. Kama mimi sio muhimu kwako, kwa nini wanitangaza mambo ya ovyo? Kwa nini wanisema mabaya? Wewe niache tu, kama sio muhimu kwako, wengine wataona umuhimu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akadiriki kabisa kuanza maneno, hajaambiwa chochote na mtu, lakini yeye anazusha, anazusha. Lakini bahati nzuri kwenye makundi watu wao wameshajuana kwamba ukisikia neno hili limesemwa, huyu atakuwa ni mtu fulani ambaye ameanzisha jambo hili. Lakini wakati mwingine watu wanakuwa hawana aibu, hawana aibu, yani imekuwa ni tabia yao, wameshazoea, wanaona ndio maisha yao, na hawezi kulala at least apate neno neno neno, yani kama anawashwa. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie tena. Kwa hiyo huu ndio wakati mgumu sana kwenye maisha ya mwanadamu, kwenye vile vipindi vitatu ambavyo tumesema. Mamlaka za kiroho zinatuangalia kwamba tupo kwenye uwanja wa mpira, tunafanya nini? Tunachezaje mpira? Je, tunatenda mambo maovu kwa wenzetu au tunafanya mambo mabaya kwa wenzetu? Kwa nini unanisema vibaya? Kwa nini unanitungia mambo ambayo sijafanya? Bwana Yesu atuhurumie. Watoto kabla ya kujiandaa, wao hawataki kujiandaa kwenye maisha yao ya baadaye, wa add value kwenye maisha yao. Hivi kwani sisi hatuwezi kufurahi kwenye kanisa letu hili tukapata madokta? Sisi hapa hatuwezi kufurahi kwenye maisha yetu hapa kanisani tukapata mapilot? Kwanza kwa bahati nzuri kuna pilot mmoja ambaye nilikuwa naye, anasemaje? Kusomea upilot ni mwaka mmoja na nusu. Kuwa pilot mwaka mmoja na nusu. Na entry level ya mshahara wa pilot ni dola 150,000 kwa mwaka, 150,000. Hiyo ni co-pilot. Kwa hiyo ukishabobea umeshakuwa pilot, fully pilot ni kama 300 na kuendelea. Kwani familia yako haitafurahia? Kwani zile mortgage ambazo tunachukua baba yako hatafurahia kwamba umemaliza mortgage kwa miaka mitatu minne? Mama hatafurahia kwamba amekuwa rent free? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani anapofanya anakuzubaisha. Anakuzubaisha. Kwa sababu Mungu alijua wakati unazaliwa wewe utakuwa ni nani. Lakini shetani kwa sababu ni vita, wewe ukishajua ile haki na ule umuhimu wa kuishi na ukayandaa maisha yako, shetani naye anakutupia pepo. Ulikuwa na ndoto ya kuwa doctor, uwe nurse, uwe lawyer, lakini anakutupia pepo labda ya kupenda sana wanawake.
Unatupiwa pepo labda kupenda sana wanaume wajichekesha chekesha, mwishowe badala ya kujiandaa yale maisha uliyotakiwa kuyafanya baadaye, haya umepewa mimba, umekuwa mama, unaanza kulea, aliyekupa mimba amekukataa, unaanza kuwaza vitu viwili viwili tofauti. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo ni wakati wa kujiandaa, ni wakati wa kuandaa maisha ili tuone baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Tuone baraka zako. Hivi unafikiri mimi nasikia Yusufu ni pilot, najisikiaje? Si furaha? Nasikia Ana ni dokta. Kabla Ana hajafika, watu wanaoumwa mifupa hawajatibiwa. Unasikiaje kwamba ndugu yako kabla hajafika hakuna kinachofanyika? Unafikiri hauja add value kwenye kanisa? Kwamba sisi tunaingia kanisani hapa, anakaa pale Ana pilot, doctor, anakaa Yusufu hapa pilot, na ulimwengu unatuangalia kwamba kanisa letu lina mapilot, lina madokta, lina manesi, lina maloya. Una add value kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla haujajiandaa, shetani ameshakutupia pepo. Kabla hujaandaa maisha yako, watoto wako waje wafaidi kwenye maisha yako, shetani anakutupia pepo. Na wewe kwa sababu hutaki kuelewa, unaona sasa ndio lifestyle ya Ulaya, unaenda nayo, unaharibu maisha yako. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Kuna baba mmoja siku moja nilikuwa naongea naye, akawa anaongea kwa uchungu. Anaongea kwa uchungu kwamba watoto wake hawamsikii tena hapa Ulaya. Amekuja na watoto wake vizuri, lakini watoto kila mara akiongea nao hawaelewi. Watoto wameshajua kila kitu. Wao ndio sasa waliomzaa. Wao ndio wanajua kila kitu sasa hivi. Mzee akaongea kwa uchungu sana sana sana. Lakini kuna neno likaja kichwani mwangu la beneficiaries. Mwenye dictionary tusomee maana ya beneficiary. Kwenye dictionary tusomee maana ya beneficiary. Tusomee maana ya beneficiary. Haraka haraka kidogo tusomee maana ya beneficiary. Beneficiary, yani mfaidi au anayefaidika na kitu. Tusomee maana ya beneficiary kwenye dictionary ili tuone maana yake. Maana yule mzee wakati anaongea ili neno likaja kichwani mwangu na nikapelekwa mbali zaidi. Nitaki kujua kwa nini tunakuwa na tabia kama hizi. Tusomee kama umepata. Karibu, karibu.
So nitasoma beneficiary mu Kiingereza.
Ndio.
Inamaanisha a person who derives advantage from something, especially a trust, will, or life insurance policy.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Beneficiary ni mtu ambaye anafaidi kitu. Ni mtu ambaye anafaidi. Kwenye benki kule Afrika, wakati nilifungua account ya benki, waliniuliza next of kin. Next of kin, yani kwamba wewe ukipata matatizo atakaye pata urithi ni nani? Ukizuilika kwa chochote, atakaye kurithi ni nani? Sasa wakati mzee anaongea kwa uchungu, mimi nikapelekwa mbali kuangalia hali tuliyokuwa nayo kambini. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja vijana, tunaelewana, tunasikiana vizuri. Beneficiary. Sasa hivi tukijiangalia hapa, kila mmoja wetu ana miaka 20, 30 na ngapi. Lakini wakati tukiwa kambini tulikuwa watoto. Tulikuwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa watoto. Sasa tuko mabeneficiary kwa nini? Kule kambini kulikuwa mifumo ya kuamka mapema asubuhi kwenda UN kueleza matatizo yako. Lakini wakati huo sisi tumelala, wazee ndio walioamka asubuhi kwenda UN kueleza shida walizokimbia kule Kongo. Sisi tumelala, wao wanateseka.
Kuna wakati mwingine tukiwa kwenye mirongo hizi, hii mistari malaini haya, labda ni sensa au ni nini, kuna wale watu walikuwa wanapigana mafimbo. Sasa unashangaa baba yako ndio yuko mbele, wewe uko nyuma, baba yako anapigwa fimbo, labda alitaka kwenda nje kidogo ya line, anabeba msalaba kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hilo tu. Kuna sehemu moja kule kambini Nyarugusu kulikuwa kunaitwa Migunga. Sisi labda tunaenda asubuhi shuleni, ila wao wameenda shambani kutafuta chakula. Lakini wanaofaidika ni nani? Mabeneficiaries ni nani? Ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tumeshafika Ulaya. Wao walikuwa vijana kipindi kile, na wao wangeweza kufanya mambo yao mengine, lakini walichoona cha maana zaidi ni kutuleta huku ili na sisi tuweze kufaidika maisha mazuri. Sasa wakati wa kuwalea, sasa wakati wa kurudisha zile fadhila, sisi sasa ndio tumejua kila kitu, tumekuwa juu yao, ndio tumekuwa juu yao. Hatutaki kuelewa chochote, hatutaki kusikia chochote. Huyo mzee siku hiyo akasema kwamba natamani ningerudi hata Afrika, sioni umuhimu wa kukaa huko. Mimi nakumbuka siku moja nikiwa Dar es Salaam, nilitoka Dar es Salaam nikaenda Nyarugusu. Siku hiyo mama yangu ndo alikuwa mdogo sana, Jackie. Nimeshuka nikajiandaa niende niwaone. Nimefika pale nimekuta mama yake bado yuko shambani, na ni mwendo wa saa 2 usiku. Yuko shambani. Jackie yuko peke yake. Sasa nikajiuliza, kwanza asubuhi mtoto ameachwa, wako shambani mpaka usiku. Utakwenda kuona sacrifice ambazo wazee walizifanya kule makambini. Zilikuwa ni nyingi. Walibeba misalaba kwa ajili yetu ili sisi tuweze kufurahia sasa hivi, tuendeshe magari mazuri, tuone sasa wanawake ndio wa muhimu sana kwetu, na tudharau kila kitu cha ushauri. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie tena. Kwa hiyo ni vema sana tungekaa at least chini na wazee wetu kwa kueleweshana nini kizuri kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaingia neno letu la pili, restoration, kurejesha. Msomaji, tuangalie kitabu cha Zaburi ya 119 na ule mstari wake wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105. Tunaingia neno letu la pili, Zaburi za 19
Zaburi ya 116, 19
9 mstari wa 105.
mstari wa 45, mstari wa 105.
105.
Tunasoma Zaburi ya 119 mstari wa
Karibu. 105, 105, karibu.
105. Haya, tunasoma: neno lako ni taa ya miguu yangu
Ndio. Neno lako wewe Mungu ni taa ya miguu yangu
na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, tuangalie kitabu kingine cha Mithali 4:13. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba ukalijua neno la Mungu, neno hilo la Mungu litakuongoza, itakuwa ni taa, maana huku na huku kuna giza, lakini neno la Mungu linakuongoza, maana lenyewe ni taa. Kwa sababu umejua kweli, kwa sababu umejiandaa vya kutosha, na neno hilo litakupeleka mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni taa.
Ulisema Methali ngapi?
4:13.
Tunasoma Methali 4:13.
Karibu.
Inasema hivi:
Ndio.
mkamate sana elimu, usimwache aende zake.
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana
Mshike, maana yeye ni uzima wako.
yeye ni uzima wako. Kwa nini elimu awe uzima? Kwa nini elimu awe uzima? Kwa nini? Ni kwa sababu umekuwa na knowledge ya kutosha kwa ajili ya kufanya maisha yako kuwa marahisi.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unaweza ukawa ni mzuri sana. Unaweza ukawa ni dada mzuri sana, lakini utashangaa wanaokusimamisha kukupenda ni watu wa level za ajabu. Wewe mwenyewe utashangaa kwamba ukaolewa na huyo mtu, labda atakataa hata kazi kesho, maana yeye amekuwa fashion show. Hataki tena kwenda factory kwa sababu yeye anataka kuonekana onekana amevaa vizuri mtaani. Anataka akae kwa ajili ya Centrelink. Sasa huyo mtu ndio kila mara wewe ukipita anakupigia, dada nakupenda, nakupenda. Sasa na wewe kwa sababu si hauja add value kwenye maisha yako, wewe unaona umependwa. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu una attract watu wa level za chini. Utafanyaje ku attract watu wa level za juu? Ni kwa sababu ume add value kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unataka kuniambia wewe ukawa lawyer au wanaoenda factory watakusimamisha kweli? Si atakuogopa. Sasa wewe ameshaona mwatu ni lawyer. Ubushima ya lawyer ho otendena ko. Anaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaogopa kwa sababu ume add value kwenye maisha yako. Haya, wewe ni doctor. Sasa mimi nafanya kazi labda sijui JBS kule chini. Sasa wewe ni doctor, nitaweza kweli kukusimamisha? Sinaogopa. Hatuna kitu ambacho kiko common ambacho kinaweza kikatuunganisha, hakipo. Maana ukisoma sheria za gravity za Newton zinasemaje? Zinasema kwamba kila element ambayo ipo kwenye huyu mtu ina attract element nyingine ambayo ipo kwenye mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nikiwa nakuhitaji na wewe unanihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Inasema kwamba huyu anaweza kukaa hapa anakuhitaji wewe, na wewe uko hapo unamhitaji, kwa sababu huyu iko na element ambazo wewe unazo, na hizo element ndio zinawaunganisha. Na ndio maana unaweza ukampenda mtu asiyekupenda kwa sababu hamna element ambazo ziko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utashangaa kwamba kuna kaka mmoja huyu mdada anampenda sana, lakini ukaenda kwa huyu mdada mwingine hamtaki kabisa. Lakini kuonekana kwake ni kuzuri, ni handsome boy, lakini yule hampendi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu element ambazo huyu yuko nazo huyu hana. Kwa hiyo hakuna connection. Bwana Yesu asifiwe. Na utawezaje kuwa na hizo element nzuri ambazo zinaweza zika-attract maisha mazuri? Uta-attract mtu mwenye level yako, kwa sababu ume add value kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo ni lazima u add value kwenye maisha yako. Na nini? Na elimu itakuwa ni mwanga wa maisha yako, na elimu itakuwa ni uzima wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima u add value ili maisha yako yawe mazuri. Tupo kwenye neno letu la pili, restoration. Tumesema usiache lango au malango ya nyumba yako wazi. Nyumba yako ni nini? Nyumba yako ni familia yako. Nyumba yako ni akili zako. Nyumba yako ni maisha yako. Ukaacha mlango wa akili yako kuwa wazi, uba wa leba leba, uba wa ua ua. Bwana Yesu asifiwe. Uba wa ua ua, kwa sababu utakuwa unaona hayo maisha unayoyaishi ndio lifestyle nzuri, kumbe umeshakuwa pabaya. Na ule muda ambao ulitakiwa kujiandaa umepita, umesogea. Sasa shetani akiona umeshapitisha ule muda, na yeye ndio aliyekutumia pepo la kukuzubaisha, atakuja baadaye tena kuanza kukuziaki. Nalo wewe fikiri ndio achana nose. Usingeweza, ulikuwa na mipango ya kuwa doctor ndio, lakini wewe usingeweza. Achana nazo vivi vile wahunda. Anakuziaki moyoni, lakini kwa sababu muda umeshapita, huwezi tena kurudi nyuma kuandaa maisha yako. Kwa hiyo huu ni muda wa kufanya restoration. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni muda wa kurekebisha yale maisha ambayo yanataka kwenda tofauti. Bwana Yesu asifiwe tena.
Bwana Yesu asifiwe tena. Ukasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa 8 hadi 19, lakini unaweza ukasoma ule mstari wa 19 tusikie panavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna aliyeona Mwanzo, muda wetu sio mwingi sana. Karibu. Mwanzo 21 mstari wa 8 unasoma, soma tu mstari wa 19 kama umepaona. Mwanzo 21 mstari wa 19 utakwenda kuona habari za Abrahamu na mwanaye Ishmaeli na yule mwanamke aliyezaa naye Hagar, Hajiri. 21.
21,
Soma mstari wa 19.
19.
Ndiyo.
Mungu akamfumbua macho,
Mungu akamfumbua macho,
naye akaona kisima cha maji,
naye akaona kisima cha maji, akaenda
akaenda akakijaza kiriba maji,
akakijaza kiriba maji. Bwana Yesu asifiwe.
akamnywesha kijana.
Akanywesha kijana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kweli? Naye akafumbuliwa macho. Huyu ni nani? Wanawake wanaweza wakadepress wanaume. Wanawake wanaweza wakafanya wanaume kuwa vichaa. Huyu ni nani? Hizi ni habari za nani? Hizi ni habari za Hagar, Hajiri, yule mwanamke wa Misri ambaye alizaa na Abrahamu mtoto Ishmaeli. Sara alikuwa hawezi kuzaa. Mungu akambariki mtoto akiwa mzee. Lakini kabla hajazaa huyo mtoto wake, Abrahamu akazaa na Hagar, Hajiri, wakapata mtoto Ishmaeli. Kwa sababu Sara amezaa mtoto wake, akaanza kuleta sasa maneno ndani ya nyumba. Ube Abrahamu ube shakunda unobe mwana wa Ishmaeli ali mu nyumba. Sipendi, sipendi. Na kama unavyojua wanawake wakishalishika neno atoshe mololati hivi ochole tenda tenda. Hata kama akiwa anapika yeye analo hilo neno. Uchombee wewe usiochombee. Mfukuze huyo mwanamke wako. Mfukuze, simtaki. Abrahamu akabanwa, hana jinsi. Hajui afanye nini, amekuwa depressed. Ikabidi amfukuze Hajiri na mwanaye Ishmaeli. Asubuhi akaamka, ukasoma mstari wa 8 mpaka hiyo 19, niliona ni parefu. Asubuhi akaamka akaleta kiriba cha maji, akampa Hagar, akampa na mkate. Hajiri akaanza safari, amefukuzwa na Abrahamu mume wake kwa sababu ya Sara. Hakutaka mali za Abrahamu, Ishmaeli naye adhirisi. Hajiri akiwa porini, ni desert, ni jangwa, hakuna maji, hakuna cha mto, hakuna cha mvua, hakuna cha nini. Kile kiriba cha maji yameisha. Mtoto kiu, ule mkate pia umeisha. Hawana chakula, hawana cha maji. Abrahamu anateseka, mwanaye anaenda, hajui anaenda wapi. Sasa mtoto anakaribia kufa kwa sababu ya kiu cha maji. Mama akaona kwamba siwezi nikaona mwanangu akifa mikononi mwangu. Sasa nitafanyaje? Akachukua mtoto akamweka chini ya mti, na yeye akamwacha mtoto pale ili afe, maana ilikuwa ni mwisho kabisa, anakaribia kufa. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Mtoto anakaribia kufa, akalia kwa sauti kubwa. Mungu akaisikia sauti ya ule mtoto. Mungu akamtuma malaika kwa haraka, akamfungua macho Hajiri, akamwonyesha kisima cha maji. Hajiri akachukua kile kiriba cha maji. Kiriba cha maji ni bottle of water. Akachukua kile kiriba cha maji, akaenda akateka maji, akanywa na akamnywesha mtoto. Mtoto akapata uhai tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba Mungu hawezi akashindwa na chochote. Mungu hawezi akashindwa na chochote. Ukaamua siku ya leo kurestore maisha yako, kwamba kile ambacho unakiona wewe moyoni mwako ni kigumu sana kufanya, ile lifestyle ambayo ilikuwa imeshakubeba, Mungu anasema kwamba anaweza akarestore maisha yako. Kama Hajiri ni jangwani, wafanyabiashara walikuwa wanapita, hakuna maji, Na watu walikuwa wanajiandaa vizuri kwenye hilo jangwa wanapopita, kwa sababu huwezi ukapita bila kuwa na maji ya kutosha au bila kuwa na chakula cha kutosha, kwa sababu kwenye jangwa hakuna mvua, hakuna cha maji, hakuna cha mtu, hakuna cha nini. Lakini Mungu akayafungua macho ya Hajiri na Hajiri akaona maji na mwanaye Ishmaeli akapata uhai tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba hakuna Mungu ambacho hawezi kukufanyia kwenye maisha yako ukiwa umekubali kurestore maisha yako. Tusomee Isaya 45 mstari wa pili hadi wa 3. Isaya 45 mstari wa pili hadi wa 3. 45 mstari wa pili hadi wa 3. Mungu anasemaje kwenye Isaya 45 mstari wa pili hadi wa 3? Karibu. Isaya 45 mstari wa pili hadi wa 3. Karibu. Isaya.
Tunasoma Isaya 43,
Ndio, karibu. 5 45 45 mstari wa pili hadi wa 3.
45, tunaanza mstari wa pili mpaka mstari wa 3.
Hadi wa 3.
Unasema hivi: nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza.
Karibu. Ndio, karibu. Nitakwenda mbele zako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Simama kwanza. Simama kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu anasema kwamba nitakwenda mbele yako na nitapasawazisha mahali palipo paruza. Sisi tunaendesha magari. Unaweza ukafanya ajali na gari ikaparuza au ukaharibu gari, lakini Mungu anasemaje kwamba pale palipoparuza nitapasawazisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atapasawazisha. Mungu alienda mbele ya Hajiri Hagar, sehemu ambayo hakuna matumaini, ilikuwa ni kifo tu cha mwanaye, na yeye angekufa kwa sababu ilikuwa ni jangwa na palikuwa hakuna msaada wa aina yoyote. Lakini Mungu akasema kwamba nitakufungua macho, hapa hakuna chochote ambacho kingekusaidia, lakini nimekuletea mto, uweke kiriba maji, mtoto anywe maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelee.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
na kukatakata mapingo ya chuma.
na kukatakata mapingo ya chuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kila wewe ambacho unakiona kwamba hiki ndio kigumu zaidi, Mungu anasema kwamba hata ile milango ya chuma atavunja vunja vyuma na utapata njia ya kupita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Endelea.
Nami nitakupa hazina za gizani.
Nami nitakupa hazina za gizani. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitakupa hivi, tunatafakari haya maneno vizuri. Nami nitakupa hazina za gizani, yaani kile kitu ambacho kilikuwa kiwezi kuonekana kwenye macho ya watu, yale matumaini ambayo yalikuwa huwezi ukayaona kwenye maisha yako. Mungu anasema kwamba yale ambayo yamefichwa gizani atakupa hiyo hazina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Na mali zilizofichwa za mahali pasiri,
Na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Bwana Yesu asifiwe.
upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana
Utapata kujua ya kuwa mimi ni Bwana
nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli.
nikuitaye kwa jina lako na Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anasema kwamba wewe kama unaona hii lifestyle ndio imeshakusumbua, umekubali kuacha malango ya nyumba yako wazi, malango ya kichwa chako wazi, ukaacha wazi, yakaingia mbu, wakaingia vyura, wakaingia sijui vidudu wa aina gani. Mungu anasema kwamba ana uwezo wa kutoa kila kitu na kurestore maisha yako. Na kila ambacho unaona wewe kwamba ni kigumu kwako kukifanya, Mungu atakwenda kuvunja kila kitu. Kama ilikuwa ni shida ya wachawi, wamevamia nyumba na wameongea maneno maovu kwa watoto, Mungu anasema kwamba atavunja nguvu za kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilikuwa ni selection ya watu waovu, wametamka maneno ya uovu kabisa kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya familia, Mungu anasema kwamba nitakwenda kuvunja kila kitu na nitarestore maisha yako, na kile ambacho kilikuwa kimefichwa gizani nitakupa hiyo hazina. Ukakubali kurestore maisha yako, ukakubali kuyarekebisha maisha yako, Mungu atakufanyia hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu anapenda ubadilike. Mungu anapenda uanze maisha yako upya. Haujachelewa. Bado kuna muda. Bado kuna muda. Bado kuna muda. Inawezekana umesumbuliwa na shida ya umbea, kwamba hiyo haitoki kabisa kichwani mwako. Yaani wewe hauwezi ukalala bila kuzusha neno la mtu. Yaani wewe kama hujaongea huoni amani. Kama hiyo ndio inakusumbua, Mungu anasema kwamba atavunja vunja milango ya vyuma. Kama ulikuwa umeacha malango ya nyumba yako wazi, Mungu anasema kwamba atakuwa ni mlinzi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wachawi waliokuwa wamefanya selection kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha ya watoto. Kuna watu wengine wanashindwa sasa hivi kuwalea watoto wa wenzao, watoto wa ndugu zao. Anaweza akamwona mtoto huko nje, labda amevaa uchi uchi au yuko kwenye mahali ambapo sio pazuri zaidi, badala ya kushauri huyo mtu ndio wa kwanza kupeleka maneno mtaani kwamba fulani ni malaya, fulani ni malaya. Ule mwana hii hatari sasa. Badala ya kumuita mtoto na kumweka chini, kuongea naye, kumwambia mama, hiki unachofanya sio kizuri, rekebisha maisha yako. Lakini ndio wa kwanza kupeleka mahabari kwa watu, kumtangaza mtoto, kumsema mtoto vibaya, kwa sababu ameshindwa kulea. Na hiyo ni jaribu kubwa, ni pepo kubwa kwenye maisha. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Mungu anasema kwamba alifungua macho ya Ajira. Wewe kama leo maisha yako au macho yako yamefungwa, huwezi ukaona umuhimu wa kuiandaa maisha yako. Mungu anasema kwamba atayafungua maisha yako, na kile ambacho unakiona wewe ni kigumu kwenye maisha yako, atakwenda kurestore maisha yako upya, na utakuwa mtu mpya, na utatengenezwa kuwa mpya tena. Hakuna dhambi kubwa kwa Mungu. Mungu atakwenda kukuhurumia na atakusamehe. Hivi si unakumbuka yule mwanamke aliyeenda kumuosha Yesu miguu, na yule mwanamke alikuwa ni malaya? Wanafunzi wa Yesu pale kanisani wakasema, Yesu janja kile kabili bitoe ni bibi. Malaya tena ndo wanaomuosha miguu na nywele zao. Yesu ajieta. Wanafunzi wakaanza kunong'ona, wanaongea. Yesu akasikia wanachokiongea, akasema kwamba na yote aliyofanya huyu mwanamke kwenye maisha yake amesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro anasikia mnachokiongea, najua mnachokiongea, lakini nimekaa siku nyingi hakuna mtu aliyewahi kuniosha miguu yangu, lakini huyu mwanamke ameyafanya, na kila jambo alilolifanya amesamehewa. Lakini ukiangalia vizuri, yule mwanamke hakuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Yule mwanamke hakuomba msamaha, hapana, lakini kwa kitendo alichokifanya alisamehewa. Kwa hiyo wewe, hakuna dhambi uliyoifanya kubwa ambayo Mungu hawezi kusamehe, anaweza kusamehe. Hakuna lifestyle ambayo umeishi na ikachukiza wazazi ambayo haiwezi ikawa restored, ambayo ikarekebishwa. Kila kitu kinawezekana, kwa sababu mara nyingi kwenye ukuaji wasichana au wavulana wakishaona wamependana wanafikiri wao ndio sasa ndio wameingia kwenye maisha. Sasa wanasahau kwamba wale wazee wao wanaowashauri kwamba wakuwa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wao wanafikiri ndio wamekali kila kitu, ndio wamebeba kila kitu kwenye migongo, kwenye vichwa, sijui kwenye nini, kwamba wao sasa ndio hatari. Wote walipitia huko, lakini walikubali kushauriwa na wakatulia. Bwana Yesu asifiwe. Malengo ni maisha yako yang'ae tena, yawe mazuri. Usio umefika sehemu watu wanakuangalia ni au la longe au la longe. Hiyo la ula ojo ende balumena wose mwisa inde bashike kwa mbele ya simu nose na bashika ke wacha hapo. Kwa sababu hana value kwenye maisha yake tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo lazima uadd value kwenye maisha yako. Mwanamke ndio anayezaa taifa. Mwanamke ndio mama wa taifa. Sasa wewe utakuwa mama wa aina gani ambaye unashindwa kuandalia watoto wako maisha? Wewe unafikiri ukizaa Mama yangu mimi ni doctor, mama yangu mimi ni nurse. Kwani hayuko proud? Si anasikia faraja kubwa kwa sababu ya achievement ulizozifanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kila unachokifanya ukakubali kutuliza akili zako, ukakubali kutuliza mawazo yako, ukakubali kutuliza maisha yako, Mungu atakwenda kurestore maisha yako. Mungu atakwenda kubadilisha hicho unachokifanya ambacho sio kizuri na kitakuwa kizuri. Andaa maisha yako. Huu ndio muda. Usisubiri shetani aje aanze kuziaki baadaye. Aanze kuziaki baadaye. Mara sasa kesho, kwa sababu umeshindwa kuandaa maisha yako,